Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdausi mathwakum. Ayuha alhadirun, nichukue fursa hii kuzungumzia kalmata wajiz, maneno mafupi tu. Nilimuona kiongozi mmoja wa kiserikali akitoa speech ya Kiingereza, ni profesa. Nilivyoangalia taaliqat kwenye comments, mmoja akampamba akasema, huyu mwamba anatisha. Mwingine akasema anatisha nini bwana, si maneno tu hayo, maneno matupu hayavunji mfupa. Lakini mwingine akasema hapana, hayo maneno ndio yalojenga daraja na mto Ruaha, hayo maneno ndio yamejenga majumba, hayo maneno ndio yamehuisha watu. Ni kweli, ukiona pahala pametandikwa lami, yalianza maneno, kisha baada ya hapo vitendo. Hakuna vitendo vinajiendea ndea. Umeona tupo kwenye hichi kibanda, yaani hichi kibanda msingi wake maneno, au vipi? Sasa maneno, hata dini ni maneno. Na sisi pia hatukumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam labda kwa kurogwa au kusingiziwa, ila kwa maneno. Tumeambiwa maneno yale yale maneno yamepelekea kila mmoja moyoni mwake anaipeleka shakhsia na sura ya Mtume Muhammad. Yaani yale maneno yanakusafirisha mbali kabisa. Ndio maana maneno yanaweza yakakuliza, yakakukondesha, yakakuua. Sasa na mimi nitaka nitoe maneno kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu maneno ndio msingi. Alhamdulillah, alfawz wal falah liimtithali awamirillah, kufuzu na kufanikiwa kunategemea kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunataka tuzungumzie mambo yafuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mazra'ul akhirah, dunia ndo konde, ndo shamba la akhira. Yani bila dunia akhira huipati. Kwa hiyo dunia ina thamani. Yani ili mtu aende peponi sharti apitie wapi? Malaika hawaishi duniani, wanaishi huko akhera, ndo mambo yao. Nahnu sukanu sama. Kwa hiyo hawana haja ya kwenda peponi, wakafanya nini? Tumeelewana vizuri? Na hakuna kupita juu kwa juu. Kwa hiyo hili ndo shamba. Maneno ya Mtume hayaendi kinyume jamanini, eh? Ili upate pepo kwanza uitafutie hapa. Na saa nyingine hii dunia ikikuendea vizuri, dunia ina tabia ya kuenda vizuri. Idha jaddat alaika dunia, ikikuendea vizuri dunia, pia vile vile inawezekana ikawa nafasi nzuri ya kuijenga akhira yako. Ndio maana Nabii Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam alimkumbusha mtoto wa shangazi yake, na ni mtoto wa mjomba yake, anaitwa Karun. Alimwambia, ushapata pesa, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, katika yale ambayo Allah amekupa itafute nyumba ya akhira, wala tansa nasibaka minad dunya, halafu usisahau kuenjoy. Jamani, haya maneno ya Qur'ani, usisahau kuenjoy, lakini wahsin kama ahsana Allahu ilaika, lakini pia fanya vizuri sasa kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu uzuri. Kwa hiyo fursa ya kuenjoy ipo. Sasa dunia ina timing nayo. Dunia ni kama mke. Mke ukiishi naye vibaya atakudai talaka, ataondoka. Lakini wakati ulivyokuwa naye ulikuwa ukineemeka, sio? Na dunia ina timing zake. Miongoni mwa timing tunapeana fikra. Kupeana fikra kwa ajili ya dunia yetu kuitafuta akhira ni muhimu. La mwanzo kabisa, ili upate dunia basi uwe na target. Kila kitu ni target. Hata kazi ya dawa tukifanya tunafanya kwa mizaji na target. Sio unaenda jaula tu, ufikirie hizi jaula zako zina thamarati gani, target yako nini katika hii kazi ya dawa, usiishie pale pale. Kwa hiyo dunia ilivyo, ili iende sawa, la mwanzo kabisa Usikubali kuendelea kuajiriwa ndani ya miaka 10 mfululizo. Hili ni tatizo. Hakuna mtu ambaye alitajirika kwa sababu ameajiriwa tu, ni 10 kwa mmoja. Ukiwa chini ya ajira, yani umekubali kukontroliwa. Hata upo kwenye kifua cha mkeo Sheikh mzima tusi, unaweza kuambiwa toka njoo. Na watu wengi washafanya hivyo. Shai kukutana na mtu mmoja shekhe, yule jamaa akaniachisha kazi, Allah atamuona. Siku ananipigia simu, nilikuwa wallahi niko na mama fulani, nikaacha nikaenda. Bosi kishaita, usiibe, usiwe mwizi, lakini ili Allah akupe ili hapa. Na Waislamu tuna kazi zetu. Miongoni mwa kazi zetu tuna asili. Asili ya kazi za Waislamu ni business, Sheikh. Na Waislamu hatuna mshahara. Kinachopatikana tunapasua hapo hapo. Hatuna maabusu, hatuna mishahara. Tumeelewana vizuri eh? Si ndio hivyo jamani? Kazi za Waislamu biashara. Bas. Ndio maana ndani ya Qur'ani rijalun la tulhihim amwaluhum alafu nini? Wala bai'un an dhikrillah. Sawa? La tulhihim tijaratun. Ina maana kazi za Waislamu ni biashara. Hata ile watarakuka qaima, walikuacha umesimama, walifuata biashara. Hata vile vita vya mwanzo Furqani vya Badr, sawa, Mungu amekuahidini ihda taifataini minhum, moja kati ya makundi mawili, moja mtalipata, walikuwa ni msafara wa biashara. Sawa eh? Kwa hiyo kazi za Waislamu biashara. Wasema hija na haja. Umeelewa vizuri eh? Zamani ilikuwa tukienda Saudi Arabia kuhiji, tunabeba zile kofia za cherehani. Ukifika kule na Mungu karuhusu, wala junaha, hakuna dhambi. Mkimaliza kazi ya hija mkafanya biashara, mkatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, fadhila zake. Hata huku nako, idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu. Kimalizika sala, chapa mguu. Duniani kuna kazi tano. Hizi kazi tano hizi ukizifanya inshallah utapata pesa. Hizi kazi tano hizi ukizifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa neema ya pesa kama umeandikiwa utajiri, lakini kama hujaandikiwa utakuwa na nafuu. Kinachotakiwa wati dhi kulli haqqin haqqahu, mambo yaweke presi zake. Yani ukiwa muda wa kazi, basi iwe kazi kweli kweli, mtu hakung'oi hapo. Watu walikuwa wakimkuta Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, yani walikuwa wakimkuta sokoni wanasema huyu haendi kuswali hata sala moja, na wakimkuta msikitini anakuwa hamama masjidi, njiwa hivi, huyu atatoka kwenda kutafuta riziki kweli? Maana akiwa msikitini, msikitini kweli. Lakini huku nje ukifanya biashara ile wanasema kimagumashi, unaenda kuiba msikitini. Na mtu yoyote asiokuwa na asbabu anafungua mlango wa maasi, sawa atakuwa sawali. Lazima kama huna kazi utaishi katika hali ya kuomba, na kuomba si vizuri. Sawal. Kwa hiyo kupiganika ni ibada. Anasema kuna baadhi ya dhambi hazifutwi kwa kwenda hija, kwa ajili ya sala, kwa illa bitalabil maash. Ukitafuta maisha vile kuna yani vile ile suhba Allah kuna vitu anafungua ndani yake. Kuna kazi tano, tataja tatu tu. Hizi ukishikamana nazo muuna unaweza ukaingia mzigo ukaingia. Biashara ya mwanzo kabisa. Sisi tuna fursa ya kuishauri jamii, society. Mashehe ndo washauri wa jamii. Na mashehe wote waliopita, raia wote walikuwa kama watoto wao. Yaani wanajua kila kitu. Walikuwa wajanja mambo mengi. Na ndio ilivyokuwa kawaida. Kwanza mtu akihifadhi Qur'ani anakuwa mjanja wa kila kitu. Utamuonyesha simu siku mbili tu tayari ashakushinda, wanakuwa na vichwa vya ajabu kabisa. Sisi tumeona vijana wanaenda kusoma skuli, lakini wanapitia alfajiri kusoma Qur'ani, wanahifadhi, afu ndo wanakimbia na wenzi wao skuli. Unakuta wale wanaopitia kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inasafisha vichwa, wanafaulu mitihani, wanaofaulu mzuri kuliko wale ilikuwa muda wote ni dhikri ya kule skuli tu. Yaani nitafutieni hafidhi mmoja afu mshamba mshamba mjinga mjinga hayupo, wote kumekucha. Wote kumekucha. Wote kumekucha. Shekhe Shabani naye umeona, ana vijana wawili, mmoja hafidh, mwingine si hafidh. Sasa atuambie mjanja kati yao nani? Yule mdogo ndo hafidh, lakini mjanja kuliko hata kaka yake. Si ndio hivyo Sheikh? Sasa je. Mara nyingine sitafute tu mengi, pia muwe mahafidh. Namwambia yule, sisi huko hatumo. Akuwa wajanja wajanja. Wajanja wajanja. Sio mtu anachana juzuu ya ama anafungia maandazi. Kajua vishatumika hivi. Vishatumika. Jambo la mwanzo shekhe, ili kuweka vizuri maisha yetu, biashara ya kwanza ni biashara ya vyakula. Vyakula hivi hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mwalimu, hakuna mjinga, kila mmoja atahitajia biashara ya chakula. Kila mmoja anahitaji kula. Isipokuwa biashara yenyewe ifanye kwa kiwango cha juu. Kuna watu wanachukua mbuzi hapa Dar es Salaam wanapeleka Dubai na ni matajiri kweli kweli. Kuna watu wanachukua mazao mengi mengi wanalimisha huko. Kuna tajiri mmoja simtaji, lakini kwenye mtandao nilimuona ana mabasi mazuri, yani katika mabasi yanayokwenda mkoani ya kwake namba moja kwa uzuri. Ana mabasi zaidi ya 200. Akasema kazi ya mabasi ina changamoto, kaingia kwenye kilimo. Watu wakimfanyia interview akasema yani kwenye kilimo kuna lipa, sipati changamoto na ninapata kweli. Kila kitu kinatoka shambani, kila kitu. Kwa hiyo pia vile vile angalia hata kwenye geography tumeoneshwa ramani zetu, maharagwe sijui Iringa, sijui kitu fulani wapi, angalia unafanya biashara gani. Juzi mtu mmoja anakuja kunilaumu, ambia, da shekhe umechelewa wewe, tumekosa pesa nyingi korosho mwaka huu kutoka huko Mtwara. Shekhe, watu wamepata pesa kupitia korosho hatari. Yaani ile hesabu jinsi unavyoinunua na unavyoiuza ilikuwa yani ni pesa ndefu. Mpaka yule bwana ambia sasa haya msimu ushapita, ufuta huu umekuja zamu yake. Alizeti hizo uko wapi? Hizo zote ni pesa hizi. Kurumfu, lima makebichi, atomato, lima kilimo cha nyanya cha sawasawa. Umeona? Basal, vitunguu vile bomba, khiyarun, matango hayo, jizarun, kasava hizo. Ameshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ukileta unapata. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hufanikiwa sana, lakini wewe unaenda kuchukua kwa wanaochuuza, unaweka kigenge hapo nyuma, wewe utafuta hela kula tu. Tafuta chaneli, ingia mapori yapo huko. Ukiona pesa yako unapata. Yaani haya tunaambiana ni sababu ni wasailu ad-dunyawiya. Hiyo biashara ya kwanza. Biashara ya pili, ili ubutue azait, biashara ya mafuta. Biashara ya mafuta, haya mafuta ya vyombo. Hakuna gari, hakuna meli, hakuna ndege, hakuna bodaboda, haitembei, sharti mafuta. Nitafutie mtu mmoja ana sheli afu maskini hatari, hakuna. Nchi zote za Kiarabu hizo zinatuburuza, pesa ipo juu kwa shauri ya mafuta. Hii biashara ukiipata hii, wallahi usiiache. Ukipata channel, sisi kama Waislamu itakiwa tunaangalia yale mambo makubwa, connection napataje, unatoka. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, biashara ya tatu ni biashara ya almaadin, ya madini. Biashara ya madini. Hii biashara ukiona simu inaita hii, hayo madini. Ukiona kamera hizi ndani yake kuna madini. Ukiona vitasa vile vinawakawaka, madini. Ukiona mikufu mikufu mingi, madini. Kuna spino, kuna almasi, kuna dhahabu, kuna makaa ya mawe, kuna madini ya sampuli nyingi. Ukienda Morogoro hapo kuna madini. Ukienda hapa wapi Geita ndo usiseme, mpaka Tanga, karibia mikoa Arusha. Na watu wanapata pesa za hatari. Si tumejifunga tumelala, hatujui dunia inavyoenda. Wewe mtu amepata madini, anakuja, yupo Arusha, anakuja kunywa chai ya asubuhi Dar es Salaam. Chakula cha mchana Uganda. Usiku dina anaenda kula USA. Unafanya mchezo.
Alafu si shehe, mtu si shehe anapataje hela za namna kama hiyo?
Alafu wewe shehe unakwamia wapi?
Ewe shekhe unakwamia wapi? Wewe ukipata wewe shekhe, mayatima wamepona. Wallahi ukipata wewe misikiti itakuwa ya hali ya juu. Ukipata wewe tumepata kheri, maana shekhe akishapata hata akimpita mtu hajaomba anamdondoshia mzigo. Si ndio hivyo jamanini? Hey.
Allah Allah Allah.
Sasa biashara mbili za hatari hizo nikizifanya, nikisema sasa hivi habari yake nzito.